Machi 11, 2021 ni tarehe ambayo haitofutika kwenye historia ya maisha ya msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Anjella kutoka Konde Music Worldwide, kwa sababu tarehe hiyo ilikuwa ni tarehe ambayo Anjella alitambulishwa rasmi kama msanii wa lebo hiyo ambayo inasimamiwa na mkurugenzi Harmonize ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Alitambulishwa rasmi mbele ya waandishi wa habari akiwa na wazazi wake pia walimwaga wino pale, na Harmonize akatangaza rasmi kwamba record label yake ya Konde Music Worldwide imeingia mkataba na msanii huyo na kwa sasa itasimamia kazi zake zote ambazo anazifanya. Sasa katika tarehe hiyo usiku wake kulikuwa kuna Anjella Welcome Party ilifanyika pale kwenye ofisi za Konde Music Worldwide zilizopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na katika uzinduzi ukaribisho huo Anjella aliachia ngoma yake ya kwanza chini ya record label hiyo, ngoma inayokwenda kwa jina la Kama, akiwa ameshirikisha bosi wake Harmonize. Of course Anjella amekuwa ni msanii mwenye bahati sana kwa sababu yani ameanza na kuanza tu kwanza, akaanza kwa kushirikishwa na Harmonize. Kama ulikuwa haufahamu, Anjella alipata nafasi ya kushirikishwa na Harmonize kwenye ngoma yake ya kwanza ya mwaka 2021 ambayo yeye Harmonize ameniita kwamba ni official song inayokwenda kwa jina la All Night. Ni ngoma ambayo Harmonize alikuwa anatafuta msanii wa kike aweze kushirikiana naye, na alikuwa amefocus zaidi kwa wasanii ambao ni wachanga, na akapata nafasi ya kumsikia Anjella, na Anjella ikawa ni nafasi yake pia kuingia kwenye record label hiyo, na akawa ameshirikishwa na Harmonize kwenye ngoma ya All Night, ngoma ambayo imefanya vizuri sana na ilipokelewa vizuri sana na wengi wakawa wanatamani kumuona Harmonize akiwa amemsaidia zaidi Anjella. Watu wakawa wanasubiria kuona ni nini ambacho Harmonize atafanya kwa Anjella. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2021, baada ya kutambulishwa tarehe 11 mwezi wa 3, sasa hivi Anjella ameachia video ya ngoma yake ya Kama ambayo amemshirikisha bosi wake Harmonize. Kuchelewa kwa video ya Anjella akiwa amemshirikisha Harmonize inatokana pia na kifo cha hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki dunia ilikuwa ni Machi 17. So mambo mengi yakawa yamesitishwa haswa masuala ya kiburudani, na tulikuwa na siku 21 za maombolezo. Sasa leo hii Harmonize ameamua kuachia video hiyo, of course ni Anjella ameamua kuachia video hiyo inayokwenda kwa jina la Kama, ikiwa ni ngoma yake ya kwanza official akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. By the way, video ni nzuri sana, imeongozwa na director Elvis kutoka Redshot. Redshot bwana ni kampuni ambayo mpaka sasa inasemekana kwamba ni ya Harmonize, japokuwa yeye mwenyewe hajaweza kuweka wazi kuhusiana na ukweli juu ya umiliki wa kampuni hii inayohusika na kushuti video za wasanii Redshot, kwa sababu ni video ambayo ni kampuni ambayo imeanza kufanya kazi kwa mara ya kwanza na Harmonize, na Harmonize mpaka sasa akifanya tu kazi jinsi ambavyo anahitaji, unaona kabisa kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya Harmonize na Redshot. Pengine itakuwa ni replacement ya Zoom Production ambayo Harmonize alianzisha na baadaye alikuwa ni partner by the way na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, na kila mtu alivyoanza kufanya mambo yake basi Zoom Production ikafa, ikaja Zoom Extra ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz. So Harmonize inasemekana kwamba akawa ameanzisha hiki cha kwake ambacho kinaitwa Redshot Gram. Of course ni kampuni ambayo inafanya vizuri, huyu director ameshafanya kazi na Nandy, ameshafanya kazi na Alikiba. So ni mtu ambaye ana uzoefu pia na kufanya kazi na wasanii. Video ni nzuri sana ambayo imetoka, na kwenye video hiyo bana tumemwona Ben Pol yupo humo ndani, pia Stan Bakora yupo humo ndani, Master Kibao, wasanii wote wa Konde Music Worldwide wapo pia humo ndani, namaanisha Country Boy, Ibra yupo humo ndani, ma managers pia wapo humo ndani. So ni video ambayo imejumuisha watu wengi sana. Video inaanza kwa kuonekana kwamba Harmonize na Anjella wanaingia kwenye fashion show ambayo inajumuisha wanawake na wanaume pia. So warembo wanapita pale kama ambavyo wimbo unaitwa Kama. So kila mtu anajaribu kuexpress ni aina gani ya mwanamke ambaye mtu ambaye anamtaka aingie naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Harmonize amesimama upande wa wanaume na upande wa Anjella amesimama kwenye upande wa wanawake. So naye amechagua kwake ni mwanaume aina gani ambaye anawishi kuwa naye. Kuna wanaume pale wanapita nini, wale mamodos wa kiume, lakini pia kwa Harmonize kuna warembo wanapita pale. So Harmonize anajaribu kupick kuangalia ni nani ambaye anaweza kuenda naye sawa. So hiyo ndio video unaweza kuicheki kupitia kwenye YouTube channel ya ANJELLA ambayo inapatikana kwa jina la ANJELLA hiyo hiyo. Unaweza ukaicheki video hiyo. Pia unaweza ka drop comment yako kama umeicheki, umeonaje video, ni mwanzo mzuri kwa ANJELLA au bado unapaswa kujipanga? You can drop your comment hapa. Lakini pia kama ulikuwa umepitwa na uzinduzi, ukaribisho wa ANJELLA katika ofisi za Konde Music Worldwide siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, unaweza ukacheki video hii hapa, au sio? Bye bye.
Kinywa kujawa na lawama, mambo nahangaika, ni ajabu sana cha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu. Bahari ya Shamu japo alikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, nyimbo nyingi waliimba na Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau muujiza alotenda mwanzo. Oh, Mungu nisaidie.
Check, check.